Mimi kwanza nilikuwa mwizi kitambo kabisa. Niliacha wizi, niliacha ujambazi, nilikaba. Nipo hapa mjini, nilipigwa tasfishen na polisi Mikumi, niondoke nihamie kwetu, nikapigwa bunduki nyumbani kwetu. Bahati mzuri Mungu alinijalia nikaacha hivyo vitu, nikarudi Mikumi. Nikaomba kituo, bwana, siwezi kuiba tena, naomba mnisamehe, nimerudi hapa nyumbani, nimepazoea. Wakaniambia basi kaa kwa utaratibu, fanya maendeleo yako. Nimeshukuru mpaka leo naendelea kuishi. Nilikuwa nimeuza bange kipindi hicho, nikauza bange na bange nimeachana naye, sina kazi, nakaa tu Mikumi. Maelezo yangu mafupi kwanza hayo. Nashukuru, naomba nisaidiwe kwanza kwa hilo ili niokoke kimaisha. Watoto wanashindwa kula vizuri. Mboga mzuri awali ilikuwa naleta samaki Mikumi, watoto walikuwa wanakula vizuri. Mpaka leo ukiona watoto zangu hapa wameathirika kimwili. Asanteni.
Yule ndugu Hassan yule kwa ujasiri aliouonesha ule na mfano mzuri wa kuigwa watu wengine ambao wanafanya uhalifu, kwamba kumbe inawezekana kuacha uhalifu na maisha yakaendelea. Na kwa aliyozungumza nadhani tukimchangia kidogo itamsaidia saidia akafanya mambo mengine. Nikamwambia sawa mheshimiwa mbunge, basi wewe mzee umesema na mimi nitaubeba huo mzigo. Mbunge anaanza Mimi na mimi zangu nitampa yeye, atamletea. Kwa akasema yeye atampa 50,000 na mimi 50. Na mwenyekiti anatoa 50 hapa. Hiyo sio tabia nzuri. Umeacha wizi uache uongo. Si ndio? Yuko wapi ndugu Hassan? Hassan njoo. Nashukuru. Mwenyekiti amenitolea hapa. Mwenyekiti oye. 100,000 ametoa mwenyekiti, 50 amenitolea mimi. 50 ametoa mheshimiwa mbunge. Sasa kuanzia leo swala hili la deni, kama unataka kuendeleza deni lako fuata utaratibu wa mahakama. Huyu mwenyekiti huyu msimuingize katika matatizo ambayo hamhusu. Na nyingine wanaongezwa hapo. Si 200,000 ishafika hiyo? Na unajua kilichotuhamasisha ni nini? Kwa sababu wewe umesema ulikuwa mtu muovu, umeamua kuacha.